Nimesema watu wasimame. Kuna pale mwingine ananiangalia ni kama amepotea. Hapa ni church. Sasa neighbor, unajua uko wapi? Hebu ulize jirani, wewe unajua hapa ni wapi? Sio jambo la kukwambia kwa soko. Ndio mapepo imekalia watu. In the book of Exodus chapter number 12 verse 1, the Bible says, the Lord said to Moses and Aaron in Egypt. Kwanza leo ni, which is the day? Sunday, date 14. The Bible says, the Lord said to Moses and Aaron in Egypt, this month is to be for you the first month, the first month of your year. Tell the whole community of Israel that on the 10th day of the month, each man is to take a lamb for his family, one for each household. Verse number 6. Take care of them until the 14th day of the month, when all the people of the community of Israel must slaughter them at twilight. Then they are to take some of the blood and put it on the sides and the tops of the door frames of the houses where they eat the lambs. Verse number 12. On that same night, I will pass through Egypt and strike down every firstborn, both men and animals, and I will bring judgment on all the gods of Egypt. I am the Lord. The blood will be a sign for you on the houses where you are, and when I see the blood, I will pass over you. No destructive plague will touch you. Then I strike Egypt. Verse number 36. The Lord had made the Egyptians favorable, disposed towards the people, and they gave them what they asked for. So they plundered the Egyptians. And may God bless his word. Soma tu Kiswahili verse number 36 peke yake.
Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri hata wakawapa kile walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara.
Amen. We thank you, Lord, for this blessed, wonderful day, the 14th day of January 2024. The Bible that we have read, it is talking about the first month of the year. And it is also talking about the 10th day of the month. And it is also talking about the 14th day of the year. Oh Lord, we thank you, for we know that you have good plans for us in 2024. For your blood speaks more than any other thing under the sun. We worship you today, we magnify your name. We do declare there is none like you. We love you because when we were still yet sinners, Lord Jesus Christ, you loved us. And we are saved today, not by good deeds we have done, but it is by your grace that we are what we are today. We will worship you, we magnify you. We say, oh Jehovah God, receive all the glory. In Jesus' name we pray and we do believe. Amen and amen. And now the grace
of our Lord Jesus Christ and the love of God
and the fellowship of the Holy Spirit be with us now
and forevermore.
Our Lord's Prayer, our Father in heaven. Sauti.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Sauti.
Give us this day our daily bread, and forgive us those who trespass, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Power and glory forever and ever.
Amen. Salimia ni kushoto kule nyuma na mbele. Mwambie Bwana akubariki sana. Ukae mbele zake Bwana. Nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani Baba, nataka nikujue Baba, nataka
Nataka nikujue, nikufahamu Bwana,
Baba, Ambayo Mungu alipiga wa Misri. Biblia inaniambia chapter number 12, Mungu naye akawa anachunguza ni nini naweza kufanya ili wana wa Israeli wakapate tena kuona mkono wangu. Bible nasema ya kwamba Jehova akawatokea siku moja, akaongea na wao, akaambia Musa na akaambia Aroni, na akasema ya kwamba wakaenda kwa wana wa Israeli. Bible nasema ya kwamba akawaambia kwa siku ya 10 waende waongee pamoja na wao. Na siku ya 14 ya Januari, Bible nasema ya kwamba Jehova akawatokea na akasema ya kwamba sasa mahali imefika, wachukue mwana-kondoo wakamchinje na wakapake damu kwa milango yao, maana mimi nitapita nikitaka kuangamiza wa Misri, lakini wakati nitakuwa naona damu ambayo imepakwa kwa milango ya Waisraeli, nyumba zote za Israeli hakuna hata mmoja wataangamia. Bible nasema ya kwamba Mungu wa Israeli alikuwa amesimama akitaka ya kwamba wana weze wapate ukombozi wa maisha yao. Ninaongea kuhusu nguvu na ndani ya damu ya Kristo, damu ya mwana-kondoo ambaye Bible imeniambia ndani ya maandiko ya Hebrews chapter number 12 ya kwamba ndio damu ya pekee ambayo inanena mema kuliko damu ya Abeli. Ndiposa wakapaka damu ya kondoo kwa milango yao, ili ya kwamba wakati ambapo Mungu atakuwa anapita akiangamiza wa Misri, atakapoona damu kwa milango ya Israeli, hiyo damu itakuwa ni saini ya kwamba hii ni nyumba ya wateule wangu. Sijaelewa kuna kitu gani unategemea kwa maisha yako. Sijaelewa umelelewa kwa msingi wa aina gani kwa boma lenu. Sijaelewa tangu ukiwa mtoto nini walifanya utegemee. Sijaelewa ni damu gani ingine ambayo imai kumwaga ukatumia kando na damu ya Kristo. Sijaelewa ni ibada gani nyingine ambayo mpendwa umaishiriki kando na ibada ya Kristo Yesu. Sijaelewa nini ingine wamezamisha kwa boma lenu na kwa msingi gani wameweka kando na damu yake Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati ambapo Mungu anaambia Musa ya kwamba waambie wana wa Israeli ya kwamba mimi nitakuwa ninapita, nini ambacho kitawaokoa nyinyi? Ni damu ya pekee, damu ya mwanakondoo ambayo itakuwa imepakwa kwa milango yenu, ndiposa nanyi mtapata kupona. Sijaelewa nini mpendo umetegemea. Watu wako na vitu wamevitegemea, watu wako na vitu wanaziamini kando na damu yake Yesu Kristo wa Nazareti. Wengine wanategemea pesa, wanasema pesa ni mambo yote, sikatai, lakini pesa bila Baba wa mbinguni hiyo ni kazi bure. Maana tumeona hata wenye mapesa wakiangamia wakifika mwisho. Heri ni mtu ambaye amemfanya Jehova kuwa ni ngao ya moyo wake na maisha yake. Heri ni mtu ambaye ameokoka, amekwamilia imani ya moyo wake, amemfanya Bwana kuwa tegemeo lake, amemfanya Bwana kuwa ni kimbilio lake, amemfanya Bwana kuwa ni msaada wa maisha yake, amelea watoto wake kwa msingi ya Kristo. Ibada ya yake Bwana ndio inaongea kwa nyumba, sala na maombi ndio zinaendelea. Kila mara magoti wanapiga mbele za Bwana. Wamama waache kulia wakati wamekosana mabwana zao, wanaanza kulia mbele ya watoto wao, hiyo ni aibu. Wamama waonekane wakililia Baba wa mbinguni, mpaka watoto wajue mama yetu analilianga Baba wa mbinguni. Tukiona machozi ya mama tunaionanga wakati ambapo anamwita Baba wa mbinguni, maana ni mama ambaye ni muombezi. Wazee waache kunung'unika na kulalamika na kuongea mambo ya ujinga mbele ya watoto, bali wakapata hekima na maarifa, na waongee neno lake Bwana mbele ya watoto, na waonekane wakipiga magoti mbele zake Bwana, hata kama watamwaga machozi wamwage machozi, mpaka watoto wabaki na kusema ya kwamba tunaonanga machozi ya baba yetu wakati wa maombi akiwa amemimina moyo wake mbele zake Bwana, ili Ya kwamba nyumba itegemea Baba wa rehema anayeweza pekee kuokoa na kuokomboa. Hii ni 2024 mpendo, nakwambia kama utafanya Bwana kuwa ni ngao yako na damu yake ukaitegemee, ndiyo damu ya pekee inanena mema kuliko damu ya Abeli. Ndiyo damu ya pekee, maandiko imeniambia inanena mema kuliko damu ya mbuzi, kuliko damu ya ng'ombe na mafahali, kuliko hata majivu, vitu ambavyo walitegemea wakitaka kutakasika na kukombolewa, lakini kwa hiyo yote haikuwezekana ila kwa damu ya mwana-kondoo. Ndiyo damu Musa aliambiwa, enda mkaipake kwa milango yenu. Sijui nyumba yako nini umepaka, sijui kwa ndoa nini umepaka mpendwa, sijui vile bwana yako anakaa na kupenda sana. I don't know ni nini umempakia mpendwa. Wengine wako na madawa wametegemea, wengine wako na madawa ya ushirikina, wengine wako na ilizi ndani ya ndoa zao. Hiyo ndio vitu ambazo wametegemea. Hiyo ndio inafanya wakati baba anatembea, maana ilikuwa ni ya kwamba damu ipakwe, maana baba atakuwa anapita. Kila nyumba ambayo haitaonekana na damu itakuwa dhahiri wazi ya kwamba hiyo ni wa Misri. Basi hiyo nyumba itapigwa. Sijaelewa nini umetegemea, sijaelewa nini moyo wako inaamini, sijaelewa nini ambao unakimbilia, sijaelewa msingi gani umesababisha kwa nyumba yako, sijaelewa ndani ya moyo wako mpendwa, nini ambacho mpendwa umetegemea. Bible nasema Mungu akawaambia, mwezi itakuwa ni mwezi wa kwanza ya mwaka, siku ya 14 utawaambia ya kwamba wachinje mwana kondoo na watatoa sadaka kwa ajili ya kila mmoja nyumba yake, watoe mpaka hata za watoto wao. Siku ya 14 ya mwaka. Hii ni siku ya 14 ya mwaka 2024. Sijaelewa ni umejipanga namna gani, sijaelewa mtazamo wa imani yako ni ipi, sijaelewa upendo uko na malengo gani, sijaelewa mpendo uko na imani ya aina gani, sijaelewa tumaini lako la namna gani, sijaelewa umesimamia kwa msingi gani, sijaelewa mwaka unaona namna gani, sijaelewa mbele unaenda unaona nini. Wengine wanaona kushindwa, wengine wamesema tena tabu zimeanza na mimi. Mpendwa, mwaka bado mbichi, tumaini inapasa kuwa ni juu zaidi. Ukisema moyo wangu inamtumainia Baba wa mbinguni, kama vile ambavyo Musa aliambiwa, wakategemea damu ya mwanakondoo, nami namtegemea Kristo Yesu wa Nazareti, na damu yake inanena mema kwa maisha yangu. Hiyo damu ikianza kunena, ninapuuza sauti za mapepo. Hiyo damu ikianza kuongea, inapuuza maroho ilinena kinyume. Hiyo damu ikianza kuongea, inakanusha mipango ya damu ya ukoo, vile ambavyo kunajulikana kunaenda. Hiyo damu ikianza kuongea, inawahamisha watoto wako kutoka kwa damu ya ukoo. Maana maandiko yameniambia kitabu cha Wakolosai chapter 1 verse number 13 and verse number 14 ya kwamba naye alituokoa kutokana na nguvu za giza na akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye ndani yake kuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi zetu. Tunahamishwa na kutengwa mbali na kila misingi yote ya kale. That is why I want to tell you, wewe kama mtu ambaye umeokoka, unapaswa useme na ujiambie na ujitabirie ya kwamba I will not die like any other people. Mimi ni mimi, nimeokolewa. Sitaangamia kama babu yangu, sitaishi kama shosho yangu, hata kama mama yangu hakufaulu, mimi lazima nifaulu, maana nimekombolewa kwa damu ya mwana-kondoo, maana nimenunuliwa kwa damu ya thamana. Wakorintho wa kwanza 6, Paulo akasema ya kwamba Tumenunuliwa kwa damu ya dhamana. Sisi si mali yetu wenyewe, sisi ni mali ya Baba. Tumenunuliwa, tumekombolewa, tumetengwa mbali na misingi yote ya kale, na tumebadilishwa mpendwa, na tumekwisha kuhamishwa. Hatuko chini ya mapepo tena, tuko chini ya neema na damu yake Jehova inanena mambo ya ajabu, inafunga milango iliyofungwa, inatakasa watu wote walio chini wanainuliwa, miamba inapasuka wapendwa, laana zote zinavunjika. Siku ya 14 ya mwaka wa 2024 ni maandiko imeniambia, hii si akili ya maneno yangu, ni maandiko imeongea ya kwamba itakuwa mwezi wa kwanza kwa mwaka wenu. Siku ya 14 watu watatoa sadaka zao, watachukua mwana kondoo, watamchinja, nyama wataikula, lakini damu yake wapake kwa milango. Tutapaka damu ya Yesu katika nyumba zetu for the year 2024, ya kwamba there is nothing of the devil will prevail in our lives as today. Watoto watakuwa salama, hatutaweza kuangamia, hatutatokomezea mbali, maana damu ya Jehova imepakwa kwa maisha yetu. Hatutaangamia kwa ajali, mapepo haitatupata, laana hazitatupata, majina haitatupata. Siku ya 14 ya mwaka Bible imesema, Mungu akaambia Musa, enda waambie wana wa Israeli wakapake damu jameni kwa milango yao, maana nitapita. Verse number 36, Exodus chapter number 12, Bible inasema ya kwamba wakapata upendeleo kwa Wamisri jameni, wakaanza kuwapatia vitu walitaka. Itafika wakati Jehova atakubariki mpendwa, and Mungu mwenyewe apendwa atalazimisha even your enemies to come and bless your life, maana you are a unique person, you are under the grace of God. Wakati Mungu amekukumbuka, you don't care mahali baraka imetoka. God can even command your enemies to come and bless you. Maana Bible imeniambia ya kwamba wana wa Israeli walipata upendeleo mbele ya Wamisri, wakaanza kuwapatia vitu walivitaka vyote. Yaani wana wa Israeli wakitoka Misri walikuwa na baraka, walikuwa wamejaa vitu ambavyo hawajafanyia kazi, wamepewa na Wamisri. Na hapana sahau ya kwamba hawa Misri ndio waliwatesa miaka 430, lakini imefika wakati Mungu anawacommand hawa Misri wapendwa, wabariki wa Israeli. And may God himself cause even your enemies to bless you. Anybody anywhere who cursed you one time ago, and may that person once again come and now bless you. Anybody anywhere aliyesema utafaulu, and may God command the person to come and to tell you, may it be well with you. Na Bwana kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Hayo yote inasababishwa na nini? Inasababishwa na mtu ambaye amekomelea damu ya Yesu Kristo, moyo wake imeokoka, anafanya mapenzi yake Bwana. Neno la Bwana ni ngao yake, neno la Bwana ni nuru ya maisha yake. Vile ambavyo maandiko yanasema ndani ya Zaburi chapter number 119 and verse number 105 ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwanga maisha yangu. Hilo neno lake Jehova, wakati mtu amelitegemea, na wache kujichanganya, na ukatae mambo ya tamaa, na useme nitasimama kwa zamu yake Jehova. Mungu atanibariki, nitamngojea Bwana Mungu wangu. Vile ambavyo Mika chapter number 7 and verse number 8 ikasema ya kwamba Yangu, usifurahi juu yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Mungu atanionekania, maana tumaini langu ni kwake Baba wa mbinguni. Sina Mungu mwingine ambaye ninamtegemea. Hata nikitukanwa mimi ninasamehe, hata nikisengenywa mimi ninanyamaza. Kunyamaza ni silaha ambayo watu wamekosa. Ndani ya kunyamaza kumejaa na hekima, ndani ya kunyamaza kumejaa maarifa, ndani ya kunyamaza kunazuia mambo mengi, ndani ya kunyamaza Mungu anakuonekania. Maana Paulo amesema ndani ya Romans chapter number 12 and verse number 21 ya kwamba tushindwe na ubaya, watu ushinde ubaya kwa wema, huku moyo wako inasamehe watu na inawaachilia, ili Baba wa rehema awe upande wako. Wapendwa, hakuna jambo la maana kama Mungu kuwa na wewe. Hakuna jambo la maana kama kuwa na neema ya Jehova. Hakuna jambo la maana kama Mungu kukupigania. Hakuna jambo la maana kwenda kuuliza Baba wa mbinguni kuhusu mambo inatokea, na uwe tayari ya kwamba lolote atakwambia pendo utalifanya. Ninataka nikwambie hivyo ndivyo sometimes Wakristo waliookoka tunaonekana fala, maana tunasamehe ili neema ikae nasi, tunasamehe ili Roho akae na sisi. Natafuta ushirika na Jehova ili tupate upendeleo mbele zake Baba wa mbinguni. Sijaelewa ndani ya moyo wako nini ambacho unategemea, vile ambavyo umekaa hapo, ni mambo gani imejaza moyo wako? Hasira ya nini imejaa kwa moyo wako? Bible imeniambia ndani ya Mhubiri mlango wake wa 7 na mstari wa 9, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira ukaa kifuani pa wapumbavu. Sijui kama wewe ni mpumbavu. Kitabu cha Yakobo chapter number 1 inasema ya kwamba tusikasirike, maana hasira ya wanadamu haifanyi mapenzi ya Bwana. Watu wamejaa na hamaki. Nataka nikwambie leo, kama Israeli hawangetii sauti ya Bwana, basi wangeangamia. 2024 tembea na Jehova. 2024 wacha mambo mengine yote. 2024 kuwa tayari kusamehe. 2024 tafuta kuwa na amani na watu wote. Hebrews chapter 12 and verse number 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na hiyo ni utakatifu ambayo hakuna mtu awaye yote atamuona Bwana asiyekuwa nayo. Na Bible inaniambia verse 15, shina la uchungu lisije likachipuka ndani ya mioyo yenu, wale watu wengi wakasumbuliwa nalo. Nataka nikwambie leo hii, heri mtu aliyefanya Bwana kuwa ni ngao ya maisha yake. Heri masikini anayeenda katika unyofu wa njia zake. Heri mtu ambaye hata anakunywa strong kila asubuhi, lakini moyo wake inamwamini Jehova. Mungu atamkumbuka, Mungu atamtokea, Mungu atamuonekania. Ask kwa neighbor, ni nini unategemea wewe? Kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti. Wengine wakifika ushago wanawacha uokovu, wanaingia kwa misingi ingine. Then when they come back wanavaa sura ya uokovu, lakini Baba anakujua vema. Wanijua vema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua
Jua vyema Bwana,
Bwana,
wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Bwana, oh, Baba wanijua
Jua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele
Bwana, Bwana, Baba. Imefika wakati ambapo Wakristo wanaogopa pastors kuliko vile ambavyo wanamwogopa Mungu.
Hey, imefika level ambapo Wakristo wanaogopa watumishi wa Mungu kuliko vile ambavyo wanamwogopa Mungu mwenyewe. Wanajiosha mbele ya watumishi wa Mungu, wanakaa wanyenyekevu na watiifu, lakini hao watu kumbe ni majambazi. Roho ya Yuda imewatawala. Unaenda wapi mpendwa? Haleluya! Hata nikikuona kama umenyenyekea saidi sema watu wamefanya mambo, sasa umekaa kwa kiti, unakaa kama uko kwa gari ya kuelekea mbinguni, lakini yote umefanya inakusumbua. Roho wake Bwana ananung'unika, Roho wake Bwana analia. Watu wamefanya mambo Disemba, sasa wamekuja wamekaa wazalendo. Neno Bwana asifiwe liko kwa vinywa zao, wanaliongea si kutoka ndani ya mioyo, liko tu kwa midomo yao wanaliongea. Wamejichanganya, wamejichanganya. Hata wengine pombe wamekunywa, hata wengine uasherati wamefanya, hata wengine wizi wamefanya, hata wengine uongo ili wapate pesa wamefanya, hata wengi wizi wameufanya, mambo wametenda, wengine wamegombana, wengine wametukanana. Hayo mambo yote ikijaa ndani ya moyo wako mpendwa, wakati ambapo malaika wa vita atapita, atapata nyumba yako haina damu ya Yesu Kristo, basi mpendwa, utapigwa na adui, na hata saa ingine si adui, Mungu atakupiga, maana anaona wewe ni adui, maana kwako damu ya Bwana hakuna. Sijaelewa uko namna gani. Bible nasema Mungu akaambia Musa, siku ya 14 wachinje mwanakondoo na wakapake damu yao kwa milango. Hiyo damu ya mwanakondoo waipake kwa milango, maana nitapita. Haleluya, haleluya, haleluya! Church, salimia neighbor, muulize neighbor, kama Mungu anaweza pita saina fujo, wewe unaweza ponyoka. Hey, haleluya! Ule jirani, Mungu akipita saina fujo, wewe unaweza ponyoka, unaweza ponyoka, unaweza pona, unaweza okoka. Akipita saina fujo, akipita na roho ya kuangamiza, wewe atakupata ukiwa salama. Moyo wako imepakwa damu ya Yesu, mlango wako imepakwa damu ya Yesu, njia zako zimepakwa damu ya Yesu, matendo yako imepakwa damu ya Yesu. Kama ameweza pita saa hii, kunaye mtu hapa atapona kweli jameni. Haleluya, haleluya, haleluya! Watu wanataka baraka lakini hawataki Mungu mwenyewe. Watu wanachinjanganya, wanawake wanajiuza wapate pesa. Ndipo unaona wasichana wanauawa kama ng'ombe, wanauawa kama mbwa, maana tamaa zimewatawala, hawajilindi na hawajilindi. Ni watu ambayo Bible nasema ya kwamba ni makaburi wazi, ni watu ambao hawachagui. Mahali imefika katika ulimwengu, watu wako tayari kufanya chochote mradi wapate pesa. Hata wengine nguo amevaa leo alinunuliwa na bwana wenyewe, hata wengine viatu amevaa leo ameinuliwa na bwana wa mtu. Hata mwingine smartphone ako nayo leo haijakuja kwa njia inafaa. Mambo kama hayo, wakati Baba anachunguza anakuona namna gani. Hata wengine pesa uko nayo haijakuja kwa njia ya halali. Hata wengine nyama ulikula jana haijakuja kwa njia inafaa. Watu ni waongo, watu ni wakora. Damu ya Yesu ameitenga mbali. Nataka nikuambie mchana tu wa leo ya siku ya 14 ya Januari ya kwamba 2024 kama utachukua hatua ya kuishia neno lake Bwana na kufanya mapenzi yake Bwana vile maandiko imeniambia, Zaburi 119 and verse number 4, ya kwamba wewe umetuamuru mausia yako ili ya kwamba nasi tukayafanye. Kama utachukua hatua kusema ya kwamba niko tayari kufanya mausia yake Bwana. Zaburi chapter 1 verse 1, ni heri mtu ambaye asiyekwenda kwa shauri la wasio haki, wala hakukaa barazani penye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na anaitafakari mchana na usiku. Sijui kama mpendo unatafakari mchana na usiku neno lake Bwana. Zaburi 14 verse number 1, mpumbavu amesema moyoni mwake ya kwamba hakuna Mungu, wote wamepotoka kutoka mbinguni. Bwana alichungulia Wanadamu aone kama kuna mmoja aliye na hekima na ufahamu ya kumwishia Bwana wa mabwana, ili Mungu awe pamoja na yeye. Alipata watu wamepotoka. Nataka nikwambie mchana tu wa leo, kama moyo wako inatakasika, kuna baraka za wenye haki, kuna baraka za wenye haki. Ndiposa kitabu cha Ibrania, chapter number 6 verse number 9 inasema, lakini wapenzi, ijapokuwa tunena hiyo hivyo katika habari zenu, tumesadiki mambo yaliyo mema na yaliyo na uokovu kwa maisha yenu. Verse number 10 ya kwamba Mungu si dhalimu hata akaisahau kazi yenu na taabu yenu na pendo lenu ambalo mnawatumikia watakatifu, na mpaka leo bado mnawatumikia watu ambao wamejilinda, moyo wao Bwana ametakasa, ametawala. 2024 wamama toka kwa vitina, na hata hiyo roho nowadays imetransfer kwa wanaume. Mtu amevaa long na amejaa ndevu na ni mtu wa kilo 99 na amekaa kwa vitina. Devil is a liar. Badilisha mawazo na mwenendo yako na utafute Baba wa mbinguni. Yesu akasema anayetaka kunifuata na ajitwike msalaba wake na anifuate na aende nyuma ya Bwana Yesu Kristo. Beba msalaba wa Bwana, okoka moyo wako mpendwa. Kuna baraka za wenye haki, kuna baraka za wenye haki. Kama shetani anabariki watu, basi Mungu wetu na anatubariki. Kama devil worshiper wanabarikiwa, nasi Jehova anatubariki. Na Bible nasema kwa Mithali ya kwamba Mungu hutajirisha na baraka zake hazina majuto. Angalia watu walioingia kwa kutafuta mali kwa mlango ya mkato, wengine wanamaliza vibaya. Maana shetani akikupatia atadai tena siku ya kesho. Ndipo nakwambia siku ya leo, tegemea Jehova Jireh, tegemea Jehova Nisi, tegemea Jehova Rafa. Vijana, wacha tamaa, wacha kutafuta mashuga mami, fanya kazi kwa uaminifu, wacha ushoga, wacha ushoga hiyo yenye unafanya, wacha mambo ya ujinga. Kuwa na kijana umeokoka na umejilinda mpendwa, moyo wako unamtumainia Jehova Mungu wa Israeli. Angalia ulimwenguni, shetani ameingia, anasema kijana anaweza oa kijana mwenzake, yani mwanaume au mwanaume mwenzake. Usome ndani ya maandiko ya kitabu cha Warumi chapter number 1. Hayo mambo Mungu amekataa, na leo hii imeidhinishwa, nchi za wazungu zimeidhinisha hiyo, tunakataa mpaka leo katika jina la Yesu Kristo. Maana hiyo ndio mambo ilifanya Sodoma na Gomora wakapigwa, na hayo mambo leo iko. Vijana wengi wanaishi kwa masturbation, hiyo maroho imewatawala. Shetani ni muongo. Tell your neighbor the devil is a liar. Tell your neighbor the devil is a liar. Tell your neighbor the devil is a liar. Ninamkataa mchana wa leo, hiyo maroho ninaikataa, haitakuja kwa boma langu, haitakuja kwa mtoto wangu msichana akawa lesbian, haitaenda kwa mtoto wangu kijana akawa shoga. Hiyo tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo maroho tunakataa. Wacha Bwana tutetee. Heri masikini anayeenda katika unyofu wa moyo wake, sitajiuza. Haleluya! Wacha Bwana nikumbuke na bariki maisha yangu. Kama wewe ni mzazi, anguka kwa magoti, anza kuombea watoto wako na useme roho ya ushoga na lesbian kwa nyumba yangu nimekataa, kwa kizazi changu nimekataa, roho ya masturbation na wizi nimekataa, roho ya ujambazi na madawa ya kulevya nimekataa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama wewe ni mzazi uko kwa magoti tayari, unaanza kutaja hayo maneno ukiyatenganisha kwa watoto wako, maana hiyo roho kama hiyo inatembea leo. Wasichana kwa mashule wamekuwa malesbian, leo vijana kwa mashule wamekuwa ni mashoga. Tamaa inawapeleka kwa vijana wenzao. Hiyo maroho unakataa, ili damu yake Yesu Kristo ikatakase maisha yako. Hayo mambo kataa na ukatae, na hata si kwa nyumba yako peke yako, kataa kwa nyumba yenu yote, in the family mahali umetoka, kwamba hiyo maroho tunakataa.